Naam, ni Wednesday Night Live moja kwa moja kutoka mkoani Morogoro. Na nasema kwamba ni ya kipekee kutokana na kwamba zile siku ambazo tulikuwa tunazihesabu, maana ilikuwa miezi, wiki, hatimaye sasa tumefika ule wakati wa kuhesabu siku kuelekea pambano ambalo litamkutanisha mfalme wa wafalme Twaha Rubaha Kiduku Shosho ndani ya Morogoro dhidi ya bondia kutoka Kongo Alex Kabangu. Na naweza kutanguliza shukrani za kipekee kwa Injinia Mwaseba kwa sababu unaweza ukatuona tuko katika studio nyingine kabisa ambayo imetapakaa kila aina ya ladha tofauti na ambapo tupo. Lakini pamoja nami nipo na Twaha, lakini pia ninaye kocha wake. Na kocha huyu bwana wengi wamekuwa wakimfahamu kwa jina la Power Ilanda, lakini jina lake kamili mnalijua, tutawaambia. Sasa niwakaribishe ili tuanze programu yetu. Shosho Mako Dinda, bendera chuma au kuna kingine kimeongezeka?
Shosho Mako stamina mlingoti chuma. Haina shosho, tripu mchanga, tripu kokoto.
Tip.
Mchanga, tripu kokoto.
Kwa hiyo trip ina nini? Na kokoto na mchanga.
Hiyo hiyo shosho.
Mjomba. Mjomba ni mama. Nimekuja mama.
Asante, karibu sana.
Mbona mwangalia?
Mzee wewe.
Si mjomba wako.
Sina mjomba kama wewe.
Sio wangu. Unaweza ukakosea begi siku moja. Na hivi ndio ndivyo ambavyo Twaha na kocha wake wanavyoishi, kama mtu na kaka yake, kama mtu na mshikaji wake, na ndio mazoezi yanavyokwenda. Lakini sisi tunazungumzia kile ambacho tunakingojea kuelekea pambano kubwa kabisa ambalo litafanyika katika mkoa wa Morogoro. Kumbuka aliyekuwa anatawala mkoa huu Francis Cheka aliwahi kufanya maajabu, lakini hili tukio ambalo linafanyika kwa Twaha ni la aina yake na la kwanza kuweza kumbadilisha au kumkaribisha bondia kutoka kule Kongo. Twaha, mambo kwanza yako vipi?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko poa kabisa.
Maana yake nikiangalia mwili na kuona kama modo. Uzito ni ule ule babu.
Uzito ule ule, uzito ule sema weight, mwili tu umepungua, ni umepungua.
Na nini kimelenga kupunguza mwili? Maana yake sielewi, kuona nikikuona umetanuka kisawa sawa. Yaani nini kimekufanya safari hii udry namna hiyo?
Unajua walimu wangu wanapenda kila mechi inapoingia niingie tofauti. Yaani performance. Kwa hiyo kuna performance nikicheza nikiwa na ule mwili au kitembo ule na style yangu ya kucheza nikiwa modo kama hivi ambako watu wengine hawajawahi kuniona nikishiriki katika pambano nikiwa na mwili kama huu. Kwa hiyo naamini siku ndio utaona nini kilicho walimu wamenitrain mpaka mwili umekuwa hivi.
Ni muda na nasema kwamba kuanzia mimi na wewe kuonana katika shughuli ya ngumi haswa, acha kuonana kwa kawaida, kwa mwaka huu ni leo hii. Lakini tunaangalia mafanikio ya mwaka uliopita, kile ambacho ulipitia, changamoto ulizokutana nazo, kuelekea kile ambacho tunakisubiri. Nini ambacho Twaha amefanikiwa kwa mwaka uliopita?
Mwaka uliopita mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu ambao ulikuwa wenye mafanikio. Sasa yani unajua bondia kadri unavyozidi kupigana lazima hata unapopigana pambano moja ujue kuna hatua moja lazima uipige. Yeah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa neema. Ya, na toka mwaka umeingia bado sijashiriki pambano lote, ndio pambano la kwanza. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita ulikuwa mwaka mzuri sana kwangu mimi.
Na kabla sijaenda kwa kocha Ilanda, hamna mapambano ambayo yamekuwa na ugumu kama mapambano ambayo yanafanyika Urusi kwa mabondia wa Tanzania. Najua akina Maokola anasema yeye ni bingwa, yani kule wakipiga ngumi hauwezi ukadondoka hivi. Mabondia wengi wakipiga ngumi kule wanadondoka kweli kweli, yani chali. Wewe unaelewa maana yake. Lakini wewe kudondoka Urusi na ulienda ukiwa huja train na ni kipindi hiko umepigana Misri, lakini baada ya msiba wa mzee alafu ukaenda kule Urusi. Nini utofauti wako ambao ulikujenga kwenda kupigana kule Urusi tofauti na wenzako?
Mimi kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza Mungu amenijalia na kwepa, licha ya kukwepa pia na defense kali, yani gadi. Wenyewe sema gadi nondo wenyewe. Na gadi kali, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hiyo najilinda. Na pia kwa sababu mwalimu wangu anasema boxer na self defense tatu: kukwepa, panchi, ushona bwana, pamoja na ile gadi yenyewe. Kwa watu ukiwa na punch hata mwenzio unapomgusa vizuri ufuatafuata ile inakuwa hawezi kukuzoea. Kwa hiyo imesaidia.
Ndio silaha kusaidia Urusi hiyo.
Power Ilanda.
Yeah.
Namwangalia Twaha kama nilivyoweza kuzungumza, nimeona tofauti. Na tunaangalia muda ambao anapambana na Alex Kabangu ni tarehe 26. Nini umekiangalia muda wa maandalizi kwa Twaha kuelekea pambano hilo? Ni toshelezi?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo kijana namuona kidogo hali safi kidogo, japo tulipambana kwa sababu hii mechi imekuja ni muda mfupi sana. Hata training yake ilikuwa ya muda mfupi, lakini tulijitahidi tukaitengeneza vizuri sana. Cha kwanza bondia kumjenga fiti, na kweli tulipata program ya kujenga fitness nzuri, tukajenga techniques nzuri. Sasa hivi tuko katika psychological, kwa sababu ni muda ushakwisha, tunamjenga kisaikolojia. Ndio maana utakuta time nyingine tunataniana, tunacheka, tunafurahi na tunamheshimu bondia tunaocheza naye, kwa sababu wenzetu wana nguvu, basi naye hapa atakutana na nguvu. Akija kitekniki atakutana na tekniki, akija kivyovyote anavyokuja ndio tunavyompokea. Lakini bondia wetu yuko sawa, tumemtrain vizuri na kweli tumeikata bodi vizuri, tumeweka wepesi mzuri, lakini stamina iko kubwa kuliko zote.
Tukiongea katika wewe ni kocha na ni bondia ambaye umekuwa naye, amekaa katika mikono yako kwa muda mrefu sana. Ukimwangalia Kabangu ni bondia ambaye tumemuona na ni bondia ambaye kama unavyosema anabadilika. Wewe kama kocha, nini ulichokiangalia kwa mpinzani ambacho umeweza kukitengeneza kuhakikisha kwamba kwa hali yoyote jinsi atakavyokuja Twaha atacheza na kutupa raha wa Tanzania?
Cha kwanza tumetizama vitu, kwanza fitness yake, tukajua fitness yake yule yuko fiti, nguvu anazo, akili ya ngumi anayo, ni bondia mzuri, sio wa kubeza. Na Wakongo unajua ni wagumu sana, lakini jinsi tulivyomtengeneza bondia wetu, na sisi tumemtengeneza katika pati zote tatu. Akija kinguvu atakutana na akili, akija kiakili atakutana na nguvu. Jinsi anavyokuja ndio tunavyompokea, lakini cha msingi sana tutamuheshimu jinsi alivyo.
Katika tukio ambalo nalikumbuka nikiwa natangaza mwaka jana, ni pambano la Twaha na Abdalla Pazi, Pazi wa Pazi. Twaha alipigwa ngumi ya kushtukiza, hukuweza kuongea maneno mengi. Ulimuuliza swali kwamba Twaha, leo kuna nini? Tulia, kacheze mchezo wako. Alex Kabangu ni bondia ambaye kama ulivyosema kwamba anapigana kwa nguvu, ni bullfighter, na wewe umemwangalia vizuri. Tahadhari gani ambayo umekuwa ukiifanya mazoezini kuepuka ngumi ya kushtukiza?
Cha kwanza tumemjenga kidefense. Cha kwanza atakuwa na defense nzuri. Cha pili atacheza kwa kumuheshimu, kwa kujua kwamba huyu ni bondia hatari, bondia mwenye nguvu. Atacheza kwa kumheshimu, kwa kudefense vizuri na kuwa na akili kwamba hapa nitapofanya kosa fulani huyu atalitumia, kwa sababu Kabangu ana ile ngumi inaitwa counter punch. Sasa ile tumeitengeneza naye mtego wake, ndio maana tumemjenga vizuri tu, kwa sababu atapokuja jinsi alivyo atavyokuja ndio tutavyompokea. Lakini cha muhimu naambia Watanzania kwamba tutamuheshimu, na kumheshimu kwa bondia ina maana usiwe na haraka naye, kwa sababu utapokurupuka ndio utapokutana na vitu vikali pale, utashindwa kucheza defense. Lakini tutaanza naye kwa kudefense. Watanzania wategemee kupata burudani kama uliona ngumi tuliocheza na yule bondia nani Mkongo nani na Chibangu Kaembe.
Kayembe Shibangu,
Chibangu Kaembe ni bondia mzuri sana, ana nguvu, ana akili, lakini siku alibadilishiwa mchezo, Watanzania walipata burudani moja nzuri sana. Yule Twaha alikuwa anacheza anatumia nguvu kikili kikili, lakini hawakuona, aliona alicheza boxing inayotakiwa. Basi na huyo Alex Kabangu atakutana na vitu kama hivyo, kwa sababu sisi tunampa dozi mgonjwa, mgonjwa anapata dozi vile anavyoumwa.
Unapigana nyumbani Morogoro, wewe ni mfalme na ni mfalme wa falme, kwa sababu hata kwa upande wa kocha wako huko Wazalamu umewakusanya, Waruguru umewakusanya, yani umekuwa mfalme wa ndondi kwa maeneo hayo. Nini unachokiona hapa kwa sasa hivi Morogoro, na support gani ambayo unaipata mpaka muda huu kuelekea pambano lako?
Unajua support sio mtu paka kupela. Support hata maneno mazuri, ushauri. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu wajitokeza kwa wilaya Morogoro kuja kunishauri bwana, na pia kunipa nguvu tu kampani. Sawa. Kwa hiyo wamenipa nguvu kubwa sana. Kwanza wao kuja kwangu tu kunitembelea mazoezini nilipata faraja, nikasema kumbe wako bega bega kwa bega na mimi. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia licha hivyo hata ninapotembea mtaani, kwa sababu bwana napoelekea gym nakutana na watu tofauti tofauti, Kila mmoja anaongea lake kuhusu mimi, lakini sio la ubaya, lakini yote kwa ajili ya kunishauri. Bwana jitahidi bwana, fanya mazoezi, tuokoe bwana, jitahidi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ya, kwa hiyo ananipa imani, najua kabisa si nikianguka kumbe kuna watu nyuma nimeangusha, kwa hiyo wananipa moyo zaidi ya mimi kufanya vizuri zaidi.
Umekuwa na tabia ya kuongea sana na Ibrahim Class, ni mmoja wa watu ambaye amekuwa akiniambia mmekuwa kila mmoja akiwa na pambano huwa mnapeana maneno mawili matatu kwa katika kapambano. Lakini ukiondoa huyo, mabondia wengine wa Tanzania wamekupa ushirikiano gani na makocha wengine labda wana input gani ambazo wamekuwa wakikugawia?
Ni wasichana hata na bondia mmoja ambaye anaitwa Mfaume Mfaume, naye aliniambia bwana jitahidi bwana, usikalii swala kucheza na nani yule, ujue atacheza kwa hivyo, kwa hiyo jitahidi sana kutumia akili yako. Nikamwambia sasa ndio yangu nitazingatia hilo. Umeona bwana, na ushauri tu kama wana watu tofauti ambao wanajua michezo yangu kidogo.
Bwana usinidanganye, hebu niambie katika hili, wakati gani mgumu sana umeupata wakati wa maandalizi ya pambano hili?
Yaani
Ulivyoambiwa tu kwamba unapambana na huyu mtu, ulikuwa katika hali gani na kabla mjomba hajakuchukua?
mjomba.
Kabla mjomba. Maana mjomba najua alikuwa kule juu.
Ama mimi baada ya kulipokea pambano hili nilipokea vizuri. Nimelipokea vizuri na kikubwa tu nikakaa na kocha wangu ambaye kwa pambano tumepata kwa vipi? Na fresh.
Ulianzaje? Maana najua kwamba kuna wakati unakuwa umerelax, una mazoezi mepesi. Sasa kuelekea pambano hili najua kwamba una vitu ambavyo ulivianza navyo huwezi ukavisahau hapa.
Ya, yani kwanza unajua huwaga tukurupuki. Kwa sababu huwezi ukasema ndio pambano yapo mwisho siku kaanza sio kila mavyuma wewe, sio mabio wewe. Tulianza taratibu kama tunavyoanzaga siku zote. Hivi tunaanza taratibu, tunapanda. Ikifika kama sasa hivi sasa tunashusha, yani sasa hivi tupo kwenye kurelax tena. Kwa hiyo mdogo mdogo vile vile kama siku zote, lakini ama kipindi labda kichukua kigumu nini, hapana. Kwa sababu hata wakati nilipopumzika sio kama niliacha moja kwa moja akasema nimekaa ni kwa muda wa one time naingia gym piga. Yeah.
Sparring partner wa Twaha analalamika na wewe mwenyewe ukishika begi unalalamika. Kuna kitu kimeongezeka. Ni nini?
Sparring partner analalamika na begi, akipiga padi inakuwa na nguvu kwa sababu ana ile punch, ana nguvu sana. Jinsi anavyokuwa na uwezo unazidi wa nguvu. Kwa sababu Twaha nimeanza naye akiwa bado, na kweli ilikuwa na imili punch mpaka sasa hivi hapa nilipo niko hoi. Kwa sababu ukikutana mitulinga ile ile inaitwa mitulinga, unapigwa mpaka unasikia mkono, kifua chote kinawaka moto, kwa sababu naamini kwamba ana nguvu ya ngumi yake ina nguvu sana. Sasa vitu kama vile hata mimi mwalimu nafarijika. Yaani nafarijika kuona kwamba bondi yangu kweli uwezo unakuwa mkubwa na ana nguvu. Na yote inasababisha nini? Kumjenga. Kwanza fitness, kuitafuta punch ilivyo na kumjenga yani kisaikolojikali. Hicho ni kitu muhimu sana. Na bondia kama Twaha ni bondia ambaye anayojitambua. Twaha akiwa katika masuala ya mechi huwa anajilinda sana. Kwanza muda huo wa kulala ni mapema, na asubuhi akienda road work akirudi lazima alale, na akifika muda wake ule ule saa 10 kisha amka yuko mazoezini. Sasa nidhamu ile ndio inamsaidia awe na nguvu, awe na nidhamu, yani nidhamu yake ni bora zaidi. Sasa vitu vile kama vile hata wewe mwalimu unafarijika, hata ukimshikia padi akipiga ile unajua hichi kitu mimi naziwia na dude nimevaa. Je, ikimkuta mtu kidevu, ina maana hadithi imeishia pale.
Kwa ambao amfahamu, siri moja ya Twaha, hata akiwa katika mazoezi ya mechi namna gani, mwendo wa chips, yai, nini, hivyo vyote vinakwenda. Sasa sijui kwa kukata huku Twaha ule mtindo wetu bado upo ule kwamba chips inapigika, yai inapigika, ugali unapigika hivyo.
Sio mimi bwana kula sijibane. Sema sio mlaji, yani paka mimi nashangani sina, yani shatumia paka madawa kuweka nini hizi sio unakunywa full hadi kuweka kuwa na appetite ya kula, lakini da sio mlaji, sijui kwa nini. Mpaka mzee anashangaa nguvu zangu azitolea wapi.
Kwa hiyo mwendo wa chips yai bado upo.
Sio. Chips hii mimi napiga bwana.
Juisi ya miwa
Jisemiwa kama kawaida tunaendelea nayo.
kitaa.
Muhimu.
Sasa unajisikia vipi kupigana katika mazingira ya Morogoro? Wengi, sio wengi walikuwa wanatoka hapa Morogoro wanapata nafasi ya kuja Dar es Salaam. Sasa unapigana hapa hapa nyumbani Morogoro.
Kwanza mimi nimefurahi kwa sababu muda mrefu na miaka mingi sana toka nianze kufahamika zaidi Tanzania sijashiriki pambano nyumbani. Unaona bwana, kwa hiyo naweza kusema ni zaidi ya miaka 4, si ndio? Sijapigana na Morogoro. Kwa hiyo na wana Morogoro wanatamani sana mimi kupigana nyumbani. Mara nyingi wakienda kupigana da ndio hivyo wana support mpaka wachukue watu Costa 3 mara 4, wachikishana, gharama zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo wamefurahi na mwitikio hata mimi nimeona ni mkubwa, na wengi hata kwenye kurasa yangu ya Insta ukiingia kuna baadhi ya kaka wa dada na post wakisema watu waje kushiriki, tunakupa show support. Unaona bwana. Kwa yani wamefurahi sana na mimi na imani sitowaangusha. Yeah.
Program ya Twaha kwa sparring partners, najua kwamba umezidisha, sio kila mtu anaweza kuhimili kile ambacho ana receive au anapokea kutoka katika mkono wa Twaha. Toka ulivyoanza kupanda na sasa umeshuka, mabadiliko gani umeona? Na hata wale ambao wanafanya naye sparring wanaona kuna kipi ambacho kimebadilika kwa Twaha katika muda huu kuelekea pambano hili?
Cha kwanza Twaha tumemjenga kitu kimoja. Twaha anaweza kucheza na mtu aina yoyote. Sparring. Na sparring sio kwamba kubundana. Sparring tunacheza ili watu wajifunze. Kwa sababu unapompiga mtu mangumi mazito, ina maana hatocheza, hamtojifunza na hamtoelekezana, kwa sababu lazima mtu ukimpiga gumi likimuingia na yule atakuwa akajifunyata hivi, ina maana hachezi tena. Lakini sparring inatakiwa mcheze soft sparring, huyu acheze na huyu awe na tamaa, mnajenga. Yaani pale hata mwalimu unatizama kosa, unaliona hili kosa, hii ngumi umeikosea, hii cheza hivi, hii cheza hivi. Lakini ile sparring ya kubundana, mwisho mnatafutiana mainjeli, kwa sababu unaweza ukambunda mwenzio ukampasua, ina maana kesho atakuwa mwoga, hachezi na wewe tena. Ndio tukamjenga tu, cheza na hawa sparring, lakini hawa wadogo watakupa wewe speed ya kucheza, kwa sababu unapocheza naye panchi hafifu, wale wanapata tamaa ya kucheza na wewe, na kwa sababu wale weight zao ndogo zitakusababisha wewe uwe na spidi sana ya kucheza. Na kweli Twaha anacheza nao sparring, ndio maana utakuta wako mazoezini, utakuta na mimi kesho nataka nicheze na Twaha. Na mimi, kwa sababu kuna mwingine bado hajaelewa na kurupuka, na yeye namjenga vivi, anacheza na mtu ambaye haelewi lakini anarusha ngumi. Kuna wengine anakuja ana magumi mazito, naambia nyinyi pigeni ngumi nzito, Twaha acheza ngumi soft, lakini hakikisha unaweka defense, ina maana imemjenga. Ndio maana tumekwenda juu hivi sasa tunashuka chini. Sasa hivi sparring tumeshaikacha kidogo. Sasa hivi tuko kwenye padi na begi basi.
Twaha, kocha kaelezea, lakini wewe ndio mwili wa kwako. Ngumi zinatoa tumboni, ngumi zinatoa usoni. Mkono wako ndio unaotembea, miguu yako inayotembea. Nini ambacho unakiona sasa kimebadilika katika muda huu katika mazoezi haya ambayo yamelenga pambano lako na Kabangu?
Ndio kama hivyo walivyozungumza kocha, jinsi walivyo train mazoezini, kutembea, mifumo yote yani sawa. Ndio kama alivyosema, nitaangalia ninavyokuja, sijui atakujaje. Kwa hiyo sio, hatuwezi kumkalili mtu, Anambia usikalili maisha. Kwa hiyo naangalia atavyokuja, basi nami ndo nitajua hapo kwa akili yangu nijiongeze mchezaji, ili mradi tukumudu. Ila kikubwa sisi tuko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulivyomuona pambano lake na Itaba, nini ambacho ulikigundua?
Umeona ni bondia mzuri, ni bondia mzuri. Kama kocha alivyokuambia tunamheshimu bondia. Yeah, ila tarehe 26 itakuwa shosho.
Na ulipata kuongea muda wa kuongea na Itaba, labda kujua uzito wa panchi yake na nini?
Sijafanikiwa na sikupata, sikusema muda sana labda kuuliza panchi nini. Sikuwaza kitu chochote, ila kikubwa tu kwa sababu nilikuwepo siku hiyo nimemwangalia basi.
Hutaki kuwaza?
Haina hiyo. Haina hiyo.
Haina kuwaza hiyo.
Haina hiyo.
Kocha, wewe umeonaje? Game ya Itaba uliona ile?
Ya Itaba nimeiona, lakini usimkalili mtu. Unaweza kuja kusema kacheza na Itaba hivi, kumbe mzee akaja na plan B. Mfano ukitizama game ya yule South Africa na bwana mdogo wetu yule Tony Rashid, siku ya mechi ya kwanza alikuja alitembea sana, kakimbia. Mechi hii alivyokuja akafanyaje? Kasimama tupigane. Sasa mabondia huwa tabiriki. Leo utasema alivyocheza na Itaba yule pale pengine alikuwa na force, lakini utakuta baadaye akaja kabadilika, sio yule game anaocheza. Na sisi ndio maana tumemwekea partition tatu.
Atavokuja akisema atembee atakutana na mwenzie akisema yule boxing huyu atafight, akisema huyu yule afight huyu ataboxing, akisema yule ascroll huyu atakutana na bullhook atapiga panchi. Yani kila kitu tumekitengeneza kitu, yani tumetengeneza vitu vyote anavyovitaka yeye. Ndio maana nikasema kauli moja, atavokuja ndio tutavompokea, lakini tutamheshimu.
Sasa anyway, bado najua kwamba kuna vitu vingi na kuna mabondia wengi sana ambao watashiriki. Nani unamwona atatupa burudani? Bondia ambaye anatoka kwenye kambi yenu ambaye anapambana katika game la utangulizi.
Wapo wengi, kuna Sebatemba naye atashiriki siku hiyo.
Ngumi inazungumziwa sana ya Sebatemba. Unadhani kwa nini?
Na kutokana ni bondia wa muda mrefu kuliko hata mimi. Ni bondia ambaye miaka mingi ana uzoefu wa ngumi pia.
Mpambano wa Seba, maana yake nitarudi na maswali mengi sana. Nimemuona Kabangu mazoezi anayofanya. Nitarudi nayo hapa wakati wa kipindi cha pili, lakini una train mabondia wengine akiwamo Seba. Pambano lake.
Seba ni bondia mzuri. Seba ni bondia mzoefu wa muda mrefu, na tumekaa naye, tumemwona, tumemjenga kisaikolojia vizuri naye. Lakini na yule bondia anaocheza naye ni mzoefu naye vile vile, ni mzuri. Lakini sisi huwa hatumdharau bondia. Hata we bondia hajui ngumi, lakini bado tutamuheshimu kwa sababu ngumi haina mwenyewe.
Lakini pia kuna sapoti ya mabondia kutoka Jeshi la Wananchi. Ismail Galiatano Suma pamoja na George Bonabucha naona wanakuja. Morogoro wategemee nini katika mapambano ya utangulizi kwa mabondia hawa pia kuja kuonyesha show yao hapa?
Wanakuja kucheza pia nao. Yeah. Kikubwa ndio hivyo kwa sababu nao hawajawahi kufika Morogoro kushiriki mapambano. Kwa hiyo mimi naamini wana Morogoro watapata show nzuri kutoka kwa mabondia hao wa jeshi. Show bwana. Kubwa tu waje kucheza vizuri, wajitume, waonyeshe wananchi burudani wana Morogoro.
Suma ametoka Poland na alicheza pambano na bondia kutoka Urusi, lakini baada ya kutoka Poland tu anakuja hapa. Tunategemea kuona kichwa tofauti kutoka kwa bondia huyu ambaye ameonekana pia kuwa na mashabiki katika uzito wake.
Kwanza kuhusu Suma Galiatano ni bondia mzuri. Kwanza bondia anacheza boxing relax, alafu anacheza boxing furahishi, yani washabiki wanafurahi, au sio? Ni bondia mzuri sana. Kwanza yuko fiti, alafu anacheza ngumi zile za kurelax, yani sio ngumi nguvu ile nguvu makame, anawapa watu burudani. Ukimchukua ile mwenzie nani Bonabucha naye anacheza ngumi comedy boxing, anaweza kuchezea ngumi ukacheza, yani unafurahi kama alivyokuja yule bondia kutoka Thailand, ana relax. Yani hao ni mabondia, hata mimi kutizama naona burudani, kwa sababu ngumi, mchezo wa ngumi sio vita, ngumi ni burudani. Ndio maana kuna watu wanakuja wanalipa hela yao, sio kwenda watu wakauane mle. Sasa ukimuua bondia mwenzio utacheza na nani kesho?
Huyo ni Power Ilanda, kocha wa bondia Twaha Kiduku akitupa ya kwake machache. Lakini nikuambie tu moja kwa moja kutoka Morogoro ambapo tarehe 26 kitanuka kweli kweli. Mfalme ndani ya ufalme wake Twaha Kiduku akionyeshana kazi na bondia Alex Kabangu kutoka Kongo. Mkongo huyu anaishi kule nchini Afrika Kusini. Tunaenda katika break, tutarudi baada ya muda mfupi. Kwa watu wanaofuatilia mapambano ya mchanganyiko MMA, jina la Francis Kabur sio jina geni kabisa. Francis Kabur ni bondia huyu ambaye ana asili ya Kongo ambaye yuko kule nchini Afrika Kusini. Sasa hivi yeye ndio kocha wa Alex Kabangu, mtu ambaye ametoka kwenye MMA anaenda kumfundisha bondia ununda. Sasa hili ni lile ambalo tumeliangalia na nimeona Francis Kaburu ndio kocha wa bondia huyu Alex Kabangu. Nafahamu kwamba katoka katika ile sanaa ya mapigano mchanganyiko. Kuwa na kocha wa sanaa ya mapigano mchanganyiko kuja kwenye ngumi, kuna bondia anaweza kawa anataka nini? Anataka nyongeza gani akiwa na kocha wa mchezo namna hiyo?
Kwanza tunashukuru kutoka huko kwenye MMA kuja kwenye boxing kumfundisha bondia kama Alex Kabangu. Isiwe kwa muda mfupi. Sidhani kama bondia ana gain kwa muda mfupi. Atamwelekeza vile vitu ambavyo vya kutia ununda, Lakini mwisho wa siku je, kavipokea au atakuja kwa sababu ya jina, kwa sababu yule anacheza mchezo huo hatari, aje kututoa kimchezo? Yeye afundishwe na huyo mwenye mechi, sio huyo akafundishwa hata na bondi, na mwalimu aina gani. Sasa ikiwa hivyo, hata mimi nimetoka kwenye mieleka, mchezo hatari sana. Namfundisha bondia Twaha Kiduku.
Ile ya kupuliza chupa na mazingaombwe ungeweka.
Kila kitu. Hamna mazingaombwe. Mieleka haina mazingaombwe. Au sio? Tena mieleka yenyewe sio wanaocheza Ulaya. Sisi tumecheza mieleka kucheza kwenye sakafu chini. Unakuwa nunda kweli kweli. Lakini namtreni Twaha Kiduku. Hii ni kitu cha kawaida. Hata yeye katoka katika mchezo huu kuja kumtreni Alex Kabangu. Ni vitu vya kawaida. Ujanja pale, akili nani, ngumi pale ni mikono tu pale itafanya kazi. Au sio? Lakini kule kuna kabali, kuna vifuti. Sasa mle vinaruhusiwa kucheza vifuti, atamfundisha apige vifuti mle.
Haya bwana Mluguru akosi majibu. Katika kila unapoenda kupambana mabondia kila mmoja na maneno yake. Nimemsikia kocha hapa anazungumza nitaua kwenye press conference, huyu bondia afikishe raundi ya pili ya tatu. Lakini ukiangalia katika ukurasa wa Instagram wa Alex Kabangu ana kuzungumzia wewe, anasema wewe si chochote, si lolote. Bondia ambaye umemuona ana uwezo mkubwa ni Hussein Hitaba. Yaani wewe ni karatasi jepesi. Ndio anazungumza kwenye ukurasa wake. Unadhani kwa nini analenga maneno hayo?
Ni kawaida, inategemea naye mwenyewe kwa jinsi alivyoniona, akanichukulia mimi kwa kawaida, basi na mimi naacha nichukulie hivyo kwa kawaida. Ila tutakutana hapo tarehe 26 kama majaliwa.
Na kiu ya wengi. Wengi wamekuwa wakikesha wanasema Twaha tulikuwa tukiingia dakika 2 3 kama Tyson. Au hata ikifika raundi ya 6 lazima mtu alambe sakafu, pambano limekwisha. Yaani wanasema hiyo kiu imekuwa inaanza kuwapata sasa hivi. Kiu hiyo inaisha lini? Wanatamani kwamba Twaha yule awapige knockout tena. Kwa nini wadondoshe sasa hivi kwa knockout?
Unajua ngumi sio mchezo ambao wa kuepuka. Sawa. Ndio maana hata katika watu wengi wanadigi, sijui utampiga mwenzio raundi ngapi, utaua, sijui utafanyaje. Yule mwanaume mwenzio kashiba maziwa mamako mpaka pande ulingoni. Sawa bwana, usitegemee kama unaenda kumpiga mkeo. Pumbavu wewe. Umeona bwana, kwa hiyo wanajiandaa na watu pia tunajiandaa. Hata pata picha hata mimi ndo naenda kupiga na mtu aseme nani wa sio raundi ya kwanza. Kwa hiyo mimi mara nyingi naoga na mshindi bondia na KO kama KO ni jambo ambalo sio la kuforsiwa. Yaani huwezi kuliforce. Sasa huyu nenda sasa hivi namvamia wangu hapa naenda kumpiga KO. Unapokurupuka naweza kukukuta wewe. Sawa bwana, kwa hiyo huwa anacheza kwa tahadhari. Sawa. Ila pia ninapopata nafasi ya kupiga ngumi kali zaidi na ikamwangusha basi hivyo. Lakini KO sio mchezo ambao mtu anaenda kupigana upo kichwani unasema naenda kumpiga mwenzio. Ni mara nyingi ukishapanga hivyo tu inaweza kukutokea wewe zaidi.
Wewe uvumilivu wa KO, maana niliuliza swali hapa mapema katika ile pambano la Dula. Uvumilivu wa kuiondoa KO ni kitu ambacho nafundishwa au ni kitu ambacho kinatokea? Kwa sababu ngumi ambayo ulipigwa na kuweza kutulia na kuja kushinda mchezo ule ni vitu viwili tofauti, na kuna wengi bado wanajiuliza swali hilo mpaka leo hii kwamba uliweza vipi kuondoka katika ile hali ya kupata maluelue katika ngumi ile na ukaweza kurudi na kushinda.
Na mara nyingi afu ukifuatilia ni mabondia wachache sana ambayo mtu anaweza kupiga knockdown kama hiyo, alafu ukaja ukarudi alafu ukafanya vizuri tena. Ndio maana uliona pambano la juzi hapa ndugu wetu nani alicheza na bondia mwenzie akapigwa knockdown, mwisho wa siku zikaendea, mwisho wa siku akashindwa. Kwa hiyo ni mara chache sana. Kwa hiyo kikubwa tu hata walimu wanatuambia unapopigwa ngumi imetokea sawa bwana, mazingira kama hayo, kikubwa kwanza ni kutuliza akili. Ushaona bwana, unatuliza akili yako basi, ushaona bwana. Kwa sababu mara kwanza zamani nakumbuka kipindi hicho naanza ngumi namsikia Francis Cheka, watu wasema Cheka muda mwingine umuone ulingoni mwanga ule, kumbe hamna changa, kumbe ile panchi. Hiyo bwana, hiyo mimi nenda Zambia. Zambia nakutana bondia mmoja tuambia kangu. Kijamaa kimeshiba kweli kweli. Hiyo hatari. Jamaa kakata miraba sita ile. Hapo mimi ndo umbo wangu ndo kawaida kawaida, kipindi niko sina bodi kubwa. Sasa raundi ya tatu wakati nashiriki naye nacheza naye jamaa alinipiga kinu. Haki ya Mungu. Kile kinu kilipigwa kichwani sababu ya mzee mwenzangu. Nakwambia unajua nilivyofumba macho hivi. Yaani jinsi kafumba macho sio muone mtoto mbele yani.
Kiza tu. Alafu wale wa Zambia sasa ndio wameshika, oh, basi ndo kama CD ya scratch.
Unasikia sauti tu
Oh. Nikasema ehe. Sasa walimu walinifundisha tekniki kwa hata kama unatokea umuone mtu unapata kizunguzungu, jifanye kama unamuona ile, kama unamuona unajua. Basi mimi kajifanya kama namuona, mbona Mungu wa wapi?
ili asije.
Hata kizunguka nyuma kile wewe pumbavu. Ushaona bwana? Basi kajifanya kala muona. Mwisho wa siku nakuja kumuona kwa mbali kama picha unajua ile. Kwa mbali ule alafu kuja kumzumu namna hii. Kwanza ni relax. Nikisema Mungu alhamdulillah. Sasa yes, hiyo wenyewe kwambaje one mistake one go. Ndio pale katika yangu mbaya ambayo sija kupiga mpaka sasa hivi ni hiyo. Kikweli yani nilikuwa kama mboga ambaye kajeruhiwa yeye. Unajua nilimfuata yule jamaa, niliunga ngumi paka kazima pale pale na viatu wakavua. Ila hiyo mimi siwezi kusahau. Ile sio poa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hayo sio poa.
Shehe yangu hatari. Kwa hiyo vitu kama hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini tu jamaa kama kaongea hivyo mwacha ongea. Wenyewe kwamba ukimwona paka nyani kazeka unajua ukishakutana na mishale mingi. Kwa hiyo ushakutana na kila vyama. Unaona, lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu naingia na ninatoka salama.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo itakuwa shosho.
Na swali lingine Twaha, watu wamekuwa wakuangalia ni kioo, bondia ambaye uko juu katika mabondia ambao wako Tanzania, na ndio maana hata pambano lako likiwa linatangazwa linakuwa na mvuto mkubwa hapa nchini katika maeneo yote. Achana na slogan yako ya shosho Makodinda Mako Stamina, lakini hata ile burudani ambayo unatoa katika ulingo. Kumekuwa kuna maswali kwamba Twaha lini ataenda katika mikanda ya juu, lini atapigana mapambano na either wawe wa Mexico wawe wa nani, lakini kwenda katika mikanda ambayo itaweza kumpa heshima kama alikuwa nao Rashid Matumla katika enzi zake akiwa ulingoni.
Unajua kila kitu ni mipango, sawa? Alafu kila kitu ni promoter ambaye anakuandalia pambano. Umeona kwa pambano hili promoter pia kaeka mkanda. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi ukasema mimi tu mimi nataka mkanda fulani, je, haya promoter akashakupa hela yako unaitaka. Huwezi ukaendelea kubisha. Kwa hiyo unaangana na promoter, kama promoter anatokea na kuwekea mkanda mkubwa, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kufocus zaidi katika mazoezi na hadi kufanikisha.
Lakini nini tamanio lako? Wengine wamehusisha Twaha na safari ya Hassan Mwakinyo kwenda Marekani, japo haijaeleweka kwamba anapigana kwenye mkanda gani au ana train katika nini. Huna kiu ya namna hiyo ya kuweza kuwa katika kempu nyingine na kocha wako kujifunza zaidi na kuweza kuvuka katika ile eneo kama tulivyomwona Matumla family ilivyoenda Afrika Kusini wakati ule na kuweza kupiga hatua na kwenda kuchukua mkanda kule Italy?
Hata mwenyewe kocha wangu anajua nilienda Saudi, sawa, nikaa takribani mwezi kwa ajili ya kutrain, lakini mimi mwenyewe pia kiukweli najivunia sana nikiwa kufanya mazoezi Morogoro. Licha nikaa Saudi, lakini hata sikuwa comfortable. Unajua, yani sikuwa ile, yani sikuwa vizuri, yani nimetrain kweli sawa, lakini niporudi nyumbani walimu wangu wana vitu vyake sababu na mimi binafsi pia Mungu kanipa, kuna uwezo kanipa. Umeona mwalimu kwa kuchanganya vitu vya kipaji ambacho kampa mwalimu wangu. Maana licha ya jimu yangu sina mwalimu mmoja huyo. Kuna walimu karibia wanne watatu. Umeona huyu pale Rwanda na vitu vyake, Simon pale na vitu vyake, Dokta na vitu vyake, Cholo na vitu vyake. Kwa wote wakichanganisha, umeona kuna vitu mimi navipata.
Una benchi la ufundi.
Benchi la ufundi ndo lipi?
Ndio maana yake benchi la ufundi makocha wanne, yani ndio benchi la ufundi hilo. Una kocha wa hiki, una kocha wa kile, una kocha wa hiki, kocha wa magolikipa, kocha wa mabeki, kocha wa mastriker, wote umewajaza.
Yeah. Sure yani.
Wailanda, niuliza hili swali kwa sababu kumekuwa kuna kiu na wewe ulikuwepo wakati mafanikio ya Rashidi na Mbwana Matumla, Mambea Bakari, tuliona mafanikio hayo ambayo yametokea miaka ya nyuma. Wengi wamekuwa na kiu hiyo kuona mkanda mkubwa wa dunia, wanaona hii ndio dhahabu yao, huyu ndio bondia ambaye anaweza akapeperusha bendera ya Tanzania katika ngumi ya kulipwa na kuongeza wengine kwa kuona kwamba Twaha anaweza, na wanaiangalia future ya Twaha kuja kuwa kocha mzuri hapo baadaye. Lakini mazingira tumeangalia kwa hadhi ya Twaha, maeneo ambayo yapo, Kumekuwa na promise nyingi tu ambazo ni za kisiasa, lakini hamna kitu ambacho kimetengenezwa katika gym anaochezea, ingawa yeye anapapenda na kuweza kuwasaidia wenzake. Sasa unadhani nini kifanyike? Muda umefika wa Twaha kuweza kusogea mbele.
Kwanza tunashukuru Mungu. Hilo swala hata mimi lipo kichwani mwangu. Lini Twaha ataenda kugombania ubingwa wa dunia kwa aina yote, WBO, WBF, WBC, ndio mikanda mikubwa sana. IBF ni mikanda mikubwa. Lini itatokea? Na kama itatokea hata iwe nje ya nchi, anapopata nafasi ya muda kujiandaa, tutajiandaa vizuri sana, na imani hatutoshindwa, tutaweza, au sio? Ila ikonfirmiwe mapema na kutupa muda kujiandaa. Sio unaenda kugombania ubingwa wa dunia unaambiwa mwezi mmoja kabla, ni mwezi mmoja tu, alafu mwezi ujao unaenda kupigana ubingwa wa dunia. Huo itakuwa ni uongo tu. Ni sasa na kuchukua maji baharini unapeleka mtoni. Lakini kama tutapewa kama tunavyopewa hapa Tanzania, Twaha na saini miezi mitatu kwenda kugombania ubingwa wa dunia, na imani kama tunakaa vizuri na nchi, kwa sababu ubingwa wa dunia hata nchi itaitolea macho. Watatokea nani wafadhili, watatusaidia, au sio? Tutafanya vizuri. Na vile vile ukitazama jimu yetu pale, kweli ahadi zimetokea nyingi, lakini juzi hapa walikuja wakuu wa mikoa, mkuu wa wilaya Albert Msando na wenzie wakuu wa wilaya wa Morogoro, nje ya Morogoro mji, walikuja wakaahidi kwamba watatufanyia sehemu itakuwa nzuri, itakuwa vizuri. Kwa Albert Msando mimi naamini kwa sababu ni mpambanaji, na yeye kwa sababu anapenda michezo, na imani pale patakuwa ni pazuri sana, na inaweza kuwa jimu ambayo nzuri na ya kisasa. Na hata ikitokea hiyo fursa ya kwenda kugombania ubingwa huu wa dunia, na imani tutafanya vizuri. Ukija kina Rashidi zamani walipata masapoti wakubwa kama kina Jamal Malinzi, walijitolea, walimchukua Rashidi wakampeleka South Africa, kaenda mpaka Thailand. Ina maana alivyorudi kule kakutana na vitu tofauti, na alikwenda na kina Mlundwa na mzee mmoja Majwala, nakumbuka alikwenda Mlundwa na Majwala kama kwenda kumsimamia, na alifanya vizuri. Na Rashidi alikuwa anajituma, walikuwa wanamhamisha kambi pale mjini, wanampeleka Kisarawe akiwa na kocha wake, lakini alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa na nidhamu. Kama unavyoona Twaha nidhamu, ina maana tutafanya vizuri. Hata sisi tunapopata fursa hiyo, Twaha sio huyu watamuona Twaha mwingine. Yule tembo wa Morogoro ndio ataenda kupeperusha bendera ya taifa huko Marekani. Tena hii inatokeaga kwamba sio atoke wakala ende naye, liende naye jopo la walimu, kwa sababu ni ubingwa wa dunia. Kama walimu atakwenda, na mimi nasema kama nitakwenda na bondia wangu, kwa sababu kuna siku moja Dodoma ulionyesha nani mechi ya Twaha akicheza Urusi, nilikwambia matatizo yake yako wapi hapa, lakini ile alitreni kwa muda siku ngapi? Wiki mbili na nusu. Treni ya wiki mbili, nikampa akili, nenda kacheze defense, cheza kwa akili, cheza kwa vipande, usikurupuke. Lakini tulicheki katika nani, ukacheki jinsi alivyocheza. Je, nikasema ningekuwepo hapa nishabadilisha matokeo, kwa sababu mimi Twaha namjua hichi na hichi nini tufanye. Ndio maana hata ukichukua ile knockdown ya Dula, ile ingekuwa mtu mwingine ngumi pale imeisha na tamaa unarusha taulo. Lakini mimi nikamtizama tu alivyonyanyuka, nikaona bado yuko sawa. Fitness. Ilivyokwisha ile kengele imegongwa, nikampokea, nikamjenga kwanza kisaikolojia. Nini? Mwalimu, mimi naota. Nikamwambia wote wewe unapigana na ushakwenda knockdown chini. Ilinde knockdown, nenda chezea ndani, usimpe nafasi ya kucheza tena. Ikawa ndio mwisho wake pale. Twaha anaingia ndani, anachezea ndani 3 4 5 6 3 4 5 mpaka raundi ya pili, ya tatu, ya nne. Ilifika raundi ya nne nikapiga makofi. Nikajua tayari game ishaiva, tumeshamtoa mchezoni. Sasa hata nafasi kama ile unaipata kwenda nje na bondia, mwalimu ndo anayejua siri ya bondia wake, lakini wakala hawezi kujua siri ya bondia. Nikupe wewe Nyembela uende naye huyu. Wewe mwisho wa siku utampa maji bwana, kunywa maji nenda kapigane. Lakini mimi nitakuwa najua hapa anataka anahitaji hichi, hapa hichi. Ina maana tutafanya vizuri. Na sio kwa Twaha, kwa mabondia wengi sana. Unajua mabondia Tanzania kuna talent, wana vipaji vikubwa sana. Ila wanashindwa kwenda. Kwanza mikataba inakuja kwa muda mfupi. Inaweza kuja mkataba mwezi mmoja, utaenda kucheza Ujerumani. Inaweza kuja mkataba pengine nusu mwezi, kwa sababu mabondia wetu nayo ukimwambia kuna dola fulani, hata ngoja nende nikapigane. Lakini nashukuru bondia yangu anakwenda anacheza anamaliza, mpaka wanamshangaa huyu bondia wa aina gani ile, kwa sababu kwanza tumemjenga huko, na laiti kama tunapata muda wa kumwandaa bondia vizuri na kwenda kupambania ubingwa wa dunia, na imani tutafanya vizuri sana.
Na kwa watazamaji sasa wa Azam TV ambao wamekuwa wakifuatilia, wako wengi sana, na sikia kuna kambi nyingine huko, wewe Mfaume mlikuwa mkienda sana Ifakara huko na maeneo mengine. Mtiririko unaonaje? Lini sasa tutakuona hapa, tujikusanye tuje tumwangalie Twaha anapima uzito? Lini tutakuja kukuona kwenye majigambo? Mtiririko unaendaje? Sisi tuanze kujiandaa tokea lini kuelekea tarehe 26?
Kupima ni Ijumaa ambayo itakuwa tarehe 25, ila bado promoter hajatangaza itakuwa ni sehemu gani ambako pa kufanyia hiyo press. Kwa hiyo mimi najua promoter ataposema basi tutawatangazia watu wote kujua ni sehemu gani, basi tujitegeze kwa wingi siku hiyo.
Kwa tarehe 25 mwenyewe sasa unavyoiongelea amsha ya vipi? Unaambia nini wakazi wa Morogoro?
Mimi naomba tu kubwa tu dua zao, watu wajaliwa kuja waje, ushaona bwana. Na pia kikubwa tu ni siku ya pambano, ndio siku ya muhimu zaidi. Muona bwana, siku ya mechi naomba ndio jitokeze siku watu wengi zaidi, ushaona bwana, na ambao hata ambao watakosa nafasi ya kuja basi walipie vingamuzi kabisa vya Azam, watajipatia live tena wataona vizuri kabisa. Yeah.
Power Ilanda, umekuwa ukizungumzia ukiwa Dar es Salaam kwamba kumekuwa kuna faida kubwa sana ya vingamuzi vya Azam, na hasa hata wale ambao hawawezi kuona wanaweza kuangalia katika simu zao za mkononi. Safari hii ngoma imekuja hapa. Sasa ni wa Dar es Salaam peke yake wanalipia au nao wapi?
Kulipia ni wote wanalipia, kwa sababu kingamuzi, unapokuwa na kingamuzi cha Azam, hata mimi mwenyewe ninacho, ina maana familia yangu haiendi kutizama ngumi hapa hapa Morogoro, haiendi kutizama kuingia ukumbini, watakaa nyumbani watatizama ngumi kaka yao anacheza, kwa sababu watoto wangu wanampenda sana kaka yao. Anapopigana hata ikiwa wapi, watakaa hata saa ngapi ili watizame. Na kulipia sio Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania walipie vingamuzi vyao kwa siku hiyo tarehe 26 ili wapate burudani. Sisi tunaenda kutoa burudani, sio kwenda kupigana. Sisi hatusemi tukapigane, hii burudani, kwa sababu ule ni mchezo. Mchezo ni burudani. Ndio maana watu wanalipa viingilio kwenda kupata burudani. Sasa sisi tunaambia, sasa sisi tunakuja kutoa burudani. Na kila siku tunaambia, japo anafundishwa na huyo mpiga kabali, lakini pale atakutana, si kwamba sisi tunaenda kupigana, sisi tunaenda kumfundisha ngumi, kwamba kumwambia ngumi inachezwa hivi. Ngumi sio kabali wala ngumi sio mieleka. Ngumi ni ngumi, inachezwa mikono mitupu tu, wala hamna kichwa. Hiyo meme mimi naijua, tena hata mimi kuicheza naiweza. Nimecheza mieleka, nitashindwa kucheza hiyo?
Shangazi, mjomba.
Sasa mimi shangazi tena.
Shangazi yangu nimemsikia.
Shangazi.
Mimi shangazi. Unajua mimi Nyembela tutagombana. Mimi sio shangazi bwana. Mimi mjomba wake. Alafu nimepewa mtoto wa ulisi.
Unaona, neno moja ndani Twaha kwako wewe.
Nimerithisha.
Unadhani mpaka sasa hivi Azam TV kuingia katika ngumi na kumuonyesha Twaha Kiduku imejenga nini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Azam TV naweza kusema ndo ambao kama wakombozi wa mabondia. Sawa bwana, kwa sababu kwanza kujikita wao katika tasnia hii ya ngumi, licha ya mabondia kujipatia umaarufu na vitu vingine, sawa, hata mapromota wenyewe ambao wanaandaa mapambano wanakuwa wanapata haki yao vizuri zaidi, kwa sababu watu wanapokosa sehemu ya kulalamika ipo. Mbona na mtu akilalamika Tanzania nzima anajua, kumbe bwana promota Nyembela bwana tapeli bwana. Bwana kumbe yule miarusho bwana sio mje yule. Kwa hiyo watu wengi wajua kumbe sasa huyu jamaa bwana sio, hata mwisho wa siku hata vyombo vyenyewe vya sheria ambavyo TPBRC ambayo kamishina ngumi inaweza kusema bwana hatumtaki hivi na hivi na hivi, kwa sababu ushatuchafua sisi, hatuwezi kupa kazi. Kwa hiyo Azam imeleta vitu vingi sana katika boxing, na mimi pia napenda kuwashukuru watu wa Azam pia kwa sababu pia ni balozi sasa hivi. Ni
Balozi wa nyumba kumi au?
sababu za nyumba kumi.
Balozi wa nyumba kumi au?
Wewe mzee bwana ushaanza kujua mambo. Ndio maana nini Nyembela utashangaza hivi.
Anakuuliza make balozi wako wengi, balozi wa nyumba kumi, balozi wa nchi jirani.
Mi balozi wa Azam. Sawa bwana, wa Azam.
Wa nini?
Azam ana mambo mengi. Balozi wa Azam wa mpira.
Mzee bwana, unajua mzee unajua kashaanza unajua.
Ala kuzingua eh?
Kashaanza kunizingua. Wewe mwache tu. Wewe mwache.
Shughuli sio mbali, sigiza imeingia.
Patanuka sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi ni balozi wa Azam, natangaza bidhaa zote za Azam. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kubwa, kwa sababu nilikuwa naisubiria kwa hamu na kuisubiria kwa muda mrefu sana. Naona ni bondia wa kwanza kupata ubalozi mkubwa kama huu, kuona njia hata kwa mabondia wengine ambao wapo kwa kujituma, ila kikubwa tu kuwa ni nidhamu na kuishi na watu vizuri, sawa bwana, na kujitoa zaidi. Na imani mtu ataweza kupata nafasi kama hii tena.
Neno lako la mwisho wakuzoea waseme sasa huyu ndio Twaha Kiduku. Kwa kumalizia mbele ya kamera hiyo, tukaribishe tarehe 26. Sasa sijui ni Makodinda, Mako Stamina, sijui ni nini. Hebu tumalizie show.
Mimi ndugu zangu bwana, mimi naomba mje kwa wingi siku ya tarehe 26 hapa katika ukumbi wa Tanzanite huku Morogoro. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi, sababu na dua zenu, maombi yenu yanatakiwa. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tujitokeze kwa wingi. Ni Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Show show is the power.
Kokoto.
Tipu mchanga, tipu kokoto.
Tripu mchanga, tripu kokoto. Unaenda unabeba kokoto, kwanza mchanga, ukirudi kokoto. Tutajua MMA au kokoto tarehe 26. Lakini hii unaiangalia ndani ya Wednesday Night Live. Usikae mbali na TV yako kupata program tofauti tofauti kuelekea siku ya pambano tarehe 26. Azam TV tayari ipo Morogoro kukuletea wewe kile kinachoendelea katika ardhi ya Morogoro. Mako Dinda, Mako Stamina, tripu mchanga, tripu kokoto. Tunaagana namna hiyo.